Ndugu mtazamaji wangu, katika neno la Mungu, neno la uzima, anayekuletea neno la uzima si mwingine, naitwa Pastor James Mwemezi. Karibu toka popote pale ulipo duniani, upo Tanzania, upo Afrika, upo Ulaya, karibu ushare neno hili pamoja nami, neno la hekima. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 9 na ule mstari wa 2, maandiko yanasema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Neno la Mungu mahali hapa, ndugu mtazamaji, linatuonyesha namna ambavyo watu hawa walikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa amepooza miaka mingi sana. Alikuwa amepooza. Mtu aliyepooza anakuwa hawezi kujitetea kwa vyote vile. Lakini watu hawa walipokuwa na imani, wakambeba mgonjwa wao, wakampeleka mpaka kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu, maandiko yanasema Yesu aliona imani yao. Alipokwisha kuona imani yao, alishughulika na yule mgonjwa, akaanza kumponya, akaanza kusema naye maneno mazuri ya kutia faraja, ya kumfungua. Nataka nikwambie jambo moja, ndugu mtazamaji, unakwama wapi? Unaishi katika maisha mabaya, katika maisha ya kuteseka, katika maisha ya kulia, unaishi katika maisha ya hofu na mashaka. Sikiliza nikwambie, beba mahitaji yako, mpelekee Bwana Yesu. Beba mahitaji yako, beba shida ulizo nazo, beba hatari ulizo nazo. Hata kama kuna jambo ni gumu ambalo kwako wewe unaona limekuwa ni mwiba kabisa, aliwezekani kutoka, aliwezekani kushughulika, hebu lishike hilo jambo, mpelekee Bwana Yesu Kristo. Watu hawa walipompelekea Bwana Yesu mgonjwa wao, Yesu alimwambia mgonjwa, umekuwa mzima. Sikiliza nikwambie, jambo moja la muhimu linahitajika unapomwendea Mungu, jambo moja tu, imani. Hebu kuwa na imani na Mungu atakusaidia, Mungu atakufungua, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Uwe na imani, usikubali kuteseka pale ambako umeteseka. Mkimbilie Bwana Yesu. Huko Marekani, huko Ulaya ulipo, yako makanisa, lakini pia huko Afrika yako makanisa. Mkimbilie Bwana Yesu. Nenda mahali ambako ameokoka, okoka, tubu dhambi zako, utasamehewa dhambi zako zote, na Yesu ataanza kushughulika na magonjwa yako na mahitaji yako. Watoto wako shuleni wataanza kupenda shule, wataanza kuwa na akili, wataanza kustawi katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor James. Mungu akubariki. Clip hii ndogo share na wengine, lakini pia unaweza kunipigia namba, kunipigia simu ama kunitumia ujumbe hapo kwenye YouTube ama kwenye Facebook, utaweza kubarikiwa na Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.